Kwa kijamii, kiuchumi, matukio simulizi yangu kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Naitwa Matukio Emmanuel Africa Wanyande M Chuma. Katika swala zima la afya ya akili kwa hapa katika nchi ya Tanzania, tuna taasisi chache mno ambazo zimejitoa kinaga ubaga kuweza kuzungumzia, lakini pia kutoa elimu, mafunzo na kufuatilizia masuala haya kuanzia ngazi ya chini kabisa. Taasisi hii ambayo nakuja kuitambulisha kwenu nikiwa na kiongozi wake anaitwa Bosco Bosco, si nyingine. Kama mnakumbuka, katika kipindi chetu kimojawapo tulikuwa dada yetu mpendwa alitupa vitu vizito vya kuelimisha akiitwa Anastasia. Ni taasisi ya masuala ya afya ya akili nchini Tanzania, Mental Health Tanzania, wao wakihakikisha kwamba nasihi lakini pia swala zima la saikolojia linakaa sawa kuanzia katika ngazi ya watoto, lakini pia vijana, watu wazima, wazee na taifa letu jadidu likiitwa Tanzania. Bosco Bosco, karibu sana katika kipindi chetu.
Naam, ninashukuru sana Mr. Chuma.
Kwanza niwapongeze kwa kazi zenu ambazo kiukweli mimi wakati natafuta watu wa kuongea nao ama kuwashirikisha katika kipindi, nyinyi ni wamoja wa watu ambao kweli mlinivutia kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba niliona kazi zenu zinaenda kwenye shina kabisa.
Ndio. Mm.
Mnafika katika shule za msingi, shule za sekondari, kwenye vyuo vya elimu ya juu, kwenye maofisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, mmejikita katika kuhakikisha afya ya akili inakuwa ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele hapa Tanzania.
Mm. Ndio.
Nataka nikuulize, wakati mnaanzisha taasisi yenu ya Mental Health Tanzania, yani taasisi ya afya ya akili Tanzania, kwa nini mlichagua afya ya akili?
Ndio. Kwa sababu tunaweza kusema, unajua Tanzania kuna taaluma nyingi, lakini pia tunaweza kusema kwamba viwanda vinajishughulisha na kazi nyingi au shughuli nyingi kwenye kuzalisha bidhaa. Sasa miongoni mwa bidhaa ambayo imesahaulika haizalishwi ni bidhaa ambayo inashughulikia afya ya akili. Unaweza kutembea Tanzania nzima ukajifikiria ni mashirika mangapi yanayohusika na mabinti, utakutana na utitiri wa mashirika. Ukiangalia mashirika yanayojihusisha na watoto, utakutana na utitiri wa mashirika. Mashirika yanayojihusisha na maendeleo ya kilimo, misitu, utakutana nayo mengi sana. Mashirika yanayohusiana na wanawake wakiwa ni watetezi wa jinsia, utakutana nayo mengi sana. Lakini ukija kwenye upande wa afya ya akili, hutakutana nayo, kuanzia kimataifa hadi kitaifa. Mashirika yanayojihusisha na huduma za akili au huduma za afya ya akili kwa Tanzania ya kimataifa hayapo. Lakini mashirika ambayo yanajihusisha na utoaji wa huduma zingine kwenye upande wa afya yapo. Kwa mfano, unapokuja kwenye ugonjwa wa virusi vya ukimwi, mashirika yapo mengi sana. Lakini hao hao ambao wanakuta wanahudumia huko, kitu cha kwanza kinachoathirika sio miili yao, ni akili zao. Kwa wamesahau. Lakini unapokuja kwenye upande wa afya ya akili, hakuna shirika hata moja ambalo unakuta linajihusisha na utoaji wa hiyo huduma. Kwa hiyo sasa unapokuja kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kimekuvutia, kwanza ni uhitaji wa kusaidia jamii kuanzia ngazi ya chini kabisa. Ndio maana tunaanza chini. Umesema tunaenda shule ya msingi, kule ni chini. Alafu tunakuja vyuo vikuu na maofisini. Na maana unamalizana na utoto, unakuja kumfundisha hadi mtu mzima anaenda kumlea pia yule mtoto. Ndio dhana hiyo. Kwa hiyo ni kwa sababu ni huduma iliyosahauliwa na jamii, imesahauliwa na taasisi, imesahauliwa na mamlaka. Lakini kuna sisi wachache ambao tumeweza kuikumbuka. Hivyo tukasema sasa, kwa sababu sisi tumeikumbuka, lakini pia na taaluma zetu zimejikita huko, tunahitaji kuwasaidia Watanzania walio wengi kwenye upande wa huduma hiyo. Ndio maana ikawepo au ikaja Mental Health Tanzania kwa ajili ya kutoa hizo huduma zote na kuikumbusha jamii kwamba hili ni swala la muhimu, kwa sababu unapokuja kwenye utungaji wa sera, kwenye masuala ya siasa, utakapokuja kwenye uchumi, utakapokuja kwenye afya yenyewe, utakapokuja kijamii, bado unachokitumia kwenye kufanya hayo maamuzi yote ni akili. Na akili yako ikiteteleka hata kidogo, ina maana wewe na familia yako na taifa zima kwa ujumla linakuwa halina msingi wa maendeleo au msingi ambao unaweza kuisababisha au kuiwezesha hiyo jamii kuweza kuishi.
Bosco, umezungumzia swala la msingi kabisa hapa, tukizungumzia kwenye swala zima la kuanzia ngazi ya chini, kwa sababu hata katika kitabu cha matukio nilichoandika nimezungumzia kwa namna gani malezi pamoja na makuzi yana athari kubwa
Ndio. Ndio.
Ndio.
Huyu mtu anakuja kuwa mtu wa aina gani?
Ni kweli.
Binafsi kuna vitu vingi vinanitatiza ninapokuja kwenye swala la mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kuna lugha nyingi zinashereheshwa ambazo naamini zinawafanya watu wakubaliane na ujinga ama upuuzi. Wanasema ashakuma si matusi.
Ndio. Ashakumsi matusi.
Sizungumzii hivyo kwa maana ya kudhalilisha, lakini nazungumzia hivyo kwa sababu ndio ukweli ambao tunao katika dunia yetu ya leo.
Ndio.
Kuna maneno huwa wanasema vijana wa ovyo, watu wa ovyo.
Ndio.
Alafu naona kama vile watu wanajinasibu kwa kutumia misemo hiyo akana kwamba ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Unafikiri wapi tunakosea mpaka inafika kipindi ambacho maneno ambayo ni ya kuturudisha nyuma, ya kutudhalili, lakini pia ya kutuonesha kama vile tunakubaliana na tabia zisizo sahihi, yamefika kutumiwa waziwazi akana kwamba ni kitu kilicho sawa badala ya kujirekebisha?
Nitumie nadharia ya wigo, mwigo. Usipokuwa na utu ulio imara, utaishi kwa kufata neno wigo, au utakuwa ni mwigaji, mwigizaji wa matendo ya watu wengine wanayoyafanya. Wewe ni kazi yako ni kuiga. Wanasema bendera hufata upepo. Kwa nini bendera inafata upepo? Kwa sababu pale ilipo kile kitambaa sio imara kama ule mstiri ulioshikilia ile bendera. Kuna watu ambao ni mstiri ulioshikilia bendera. Wanapoanzisha chochote kile, bendera huweza kufata kule upepo unapoelekea. Vijana wengi tulionao, sawa, wametoka kwenye malezi ambayo hayakutengeneza utu wao kuwa imara na utu wa kujiamini, lakini pia na utu wa kujithamini. Kwa hiyo hizi nadharia zinapokuja, umekuzwa na mzazi ambao alikuwa ni wa kukutusi, mzazi ambao alikuwa ni wa kukudidimiza, haamini katika fikra ulizonazo kwamba fikra hizo zinaweza kufanya kitu, hata kama ni mtoto, lakini zinapaswa ziweze kuhimiza, zizalishe kitu. Tayari huyu mtu akija kukua, linapozuka jambo lolote lile tu dogo, anaingia kwenye huo mkumbo, kwa sababu ule ni wigo. Hawezi kujisimamia, hawezi kujifanyia maamuzi, anafanyiwa maamuzi, anasimamiwa na watu wengine, hawezi kujiongoza. Hiyo ni nadharia ya wigo, kwa sababu lazima uweze kujua kwamba kama mzazi, mtoto wako anakuangalia wewe kama ni mtu ambaye ni kinara kwake yeye, mtu ambaye wewe tuna kwamba ni ile nadharia, mtu ambaye unamuongoza kifikra. Sasa kama wewe mzazi ambao unapaswa wewe mtu wa kumuongoza kifikra, ndo mtu wa kwanza katika kumdidimiza kifikra, kuweza kudidimiza hisia zake, kuweza kudidimiza ye mwenyewe tabia zake ambazo zinapaswa watu waweze kuziona, tayari ujue huyu huko baadaye ndo unakuja kusikia kwamba wamezusha neno ambalo ni ovyo, tafasiri ikawekwa kulingana na fikra zao ambazo hazijaenda mbele zaidi, hazijapata nafasi ya kukutana na matukio ya kuweza kusema kwamba sipaswi kufata kitu fulani, napaswa nifate kile kitu ambacho mimi nimeweza kukisimamia mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo neno linapozuka tayari naye huweza kujiingiza kwenye mkumbo wa hilo neno, anaanza kujiita yeye, kwa sababu haamini vile alivyokuwa huko mwanzo, anakuja kuamini hiki kitu ambacho kinakuja kwa muda huo.
Sasa Bosco, hapo hapo tunaishi katika zama ambazo teknolojia haizuiliki na imechukua nafasi kubwa haswa katika sehemu za mjini.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu ambaye amejikuta katika hali kama hiyo, katika mazongi kama hayo, kwa sababu naamini hata ule muda unaotumia tu kupitia katika kurasa mbalimbali, tayari katika akili yako na fikra zako kuna kitu unaondoka nacho bila hata ya wewe mwenyewe kujua.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Wakati mwingine afanyeje kujitathmini?
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi tunaangalia watu wengine, tunajitathmini kwa kumwangalia mwingine, tunatoa hasira zetu, mafadhaiko yetu, mapungufu yetu, ama manunguniko yetu kwa kumdidimiza mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kama mwanasaikolojia nasihi, una ushauri gani kwa mtu kujitathmini yeye mwenyewe kuhusu utimamu wake wa afya ya akili?
Ndio. Sawa. Unapozungumzia ukuaji wa tehama au teknolojia, unazungumzia kwamba inayompatia kitu ambacho kinampatia mtu nafasi ya kufika kwenye ulimwengu ambao hajawahi kufika. Sasa ni muhimu tuweze kujifikiria kwamba ni kitu gani ambacho kimekuongoza au ni sababu zipi zilizoko nyuma ya wewe kuingia kwenye huo ulimwengu.
Kwa mfano, unapozungumzia mtu kuanza kutumia mitandao ya kijamii, kukutana na vitu ambavyo vinaweza kutetelesha afya yake ya akili, vikaweza kutetelesha maisha yake ya uhalisia, lazima tujiulize kwamba huyu mtu ameingia kule kwa lengo lipi? Lengo lilikuwa ni kwenda kuangalia maisha ya watu ili uweze kuteteleshwa. Lengo lilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kupata habari, usome, uweze kujifunza maoni ya watu wengine, alafu uje uchanganye na kwako uchambue. Au lengo ni wewe pia kwenda kuanzisha fikra zingine ambazo ni chanya au hasi kuweza kuisaidia jamii. Kwa ni muhimu kuweza kujitathmini kwamba kitu ambacho kinakupeleka kule kwanza ni kipi. Kwa mfano, mimi ni mtumiaji mzuri na mkubwa sana wa Twitter, lakini kule mimi naenda kujifunza na kusoma maoni ya watu walionayo juu ya jamii. Siendi kuangalia maisha ya mtu. Lengo langu ni lipi? Mimi lengo langu ni kujifunza yale ambayo tu ni mazuri, kwa sababu kule nakutana na fikra ambazo mimi nikikaa tu nikijifungia ndani siwezi kukutana nazo. Nahitaji kujifunza kila siku kitu kipya. Naenda Google, natafuta vitu tofauti tofauti. Lengo ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kujifunza. Lakini kuna watu ambao wanaingia kule kwa ajili ya kwenda kuangalia vitu ambavyo haviwezi kuleta mafunzo kwenye upande ambao unaofikiria, lakini vinaleta mafunzo, kwa sababu mafunzo yapo aina nyingine. Hata kujifunza tabia mbaya pia ni sehemu ya kujifunza. Kujifunza tabia nzuri ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo inategemeana wewe unaenda kwa ajili ya lengo lipi.
Na kama nikifika mahali, iwe mtandaoni, iwe mtaani, iwe ofisini, iwe nyumbani, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia.
Ndio. Ndio.
Macho wanasema hayana pazia, masikio hayana ukuta, fikra nazo zinang'amua pale unapoona ama kusikia.
Hayana pazia, ndio. Ndio. Ndio.
Najizuiaje yale mazonge yasiwe sehemu ya fikra zangu?
Sawa, swali lako ni nzuri ndugu Matukio, kwa sababu ni muhimu tuweze kujua kwamba pamoja na macho kutokuwa na pazia, sikio kutokuwa na ukuta kama ulivyotaja, lakini pia fikra kutokuwa na kitu ambacho kinazuia ule unyonyaji wa taarifa kuingia kwenye fikra zetu. Sasa tuelewe, kila taarifa ambayo unaipokea, mwili wako unakuwa na mapokeo yake na yanakuja kubadilisha hisia, na hizo hisia zinabadilishwa, zinaenda kwenye upande wa tabia. Lakini kilichopokea kwanza ni fikra, kwa sababu hata kitu unachokiona kwa kutumia macho, tafasiri, ili uweze kujua kwamba hiki ni kitu fulani, akili yako ndio inayotoa tafasiri. Ili kitu uweze kusikia kwamba hii sauti ni inazungumzia kitu fulani, uiletee maana, inatolewa na akili. Kwa hiyo wakati huo ni namna gani unavyoweza kuzuia haya yote unayopokea yasilete mabadiliko ya kemikali zilizoko kwenye mwili wako ambazo yanakuwa yanaambatana na mabadiliko ya hisia. Kitu cha kwanza ni kuweza kufanya uchambuzi. Taarifa unayoipokea jaribu kuing'amua, uichambue bila kutoa zile tunaita kwamba kutoa maamuzi ya haraka au maamuzi ya mkurupusho au ya kukurupuka juu ya hiyo taarifa ambayo umeipokea. Ukianza kuichambua inakupatia uwanda mpana wa kuweza kuelewa kitu kiundani kabla hujatoa tafasiri ambayo pengine hiyo tafasiri inaweza kuwa ndani yake kuna hukumu.
Katika kitabu cha Matukio nimeandika mengi na kuambia kuwa si kila swali linahitaji jawabu na si kila jibu laweza kukupa thawabu. Nimejifunza si kila kicheko cha maanisha furaha na si kila yowe lahitaji msaada. Nimejifunza si kila ukimya wamaanisha ujinga na si kila ujinga ni kinyume cha uwerevu.
Ndio.
Nimejifunza si kila mtaalamu ana taaluma na kuwa taaluma si mwisho wa utaalamu.
Ndio.
Nimejifunza tofauti ya kuongea na kuzungumza. Nimejifunza kumbe kupaza sauti hakumaanishi kupayuka. Nimejifunza kama kusamehe ni jaribio, basi kusahau ni mtihani.
Ndio.
Nimejifunza tofauti kati ya mahaba na huba, na kupenda nako sio lazima kumaanisha kupendwa. Nimejifunza kutabasamu hata panapo maumivu. Nimejifunza kuwa na imani na amani. Nimejifunza kuinasibu roho yangu na kutuliza ulio moyo wangu.
Ndio.
Bosco, kitabu changu nimekiandika katika mfumo ambao nataka kuponya nafsi.
Naam. Ndio.
Nataka kuwa mwema.
Ndio.
Nataka kulea mtoto mdogo wangu ama mwingine yoyote ambaye anaweza kuniangalia mimi akaona ni mfano, kabla hata ya kutoa sauti yangu aweze kujifunza, kwa sababu naamini unaweza kuongea mengi, lakini matendo yako yanaongea makubwa zaidi kuliko unayonena.
Ndio. Ndio. Yakawa ni machache. Mm. Mm.
Katika dunia yetu ya leo tunapoongelea swala zima la afya ya akili, wakati mwingine unakuwa na watu unawaheshimu sana ama wanaoheshimika duniani kwa maana ya kiutawala, lakini wanakuja kufanya vitendo ambavyo tunaachama midomo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swala hili lina mahusiano na afya ya akili?
Ukisoma kitabu chako, huo upande wa nyuma ya kitabu uliokuwa unausoma, neno kujifunza limerudiwa kuliko maneno yote. Kama umetega sikio vizuri, kwa sababu umesema sikio halina ukuta.
Ndio.
Ukitega sikio vizuri, akili yako ikawa inafanya utambuzi wa vitu vilivyoko ndani, kwa sababu ni vitu vingi. Neno kujifunza limetamkwa mara kwa mara. Nimejifunza, nimejifunza, nimejifunza. Tunakuja kwa hawa watu ambao ni viongozi ambao wana mamlaka au tumewapatia mamlaka ya kutunga sera, ya kufanya maamuzi kwenye ngazi za kijamii, ngazi za kiserikali.
Na wakati mwingine hata wakijiongezea ama kujipatia wenyewe mamlaka.
Ndio. Tuangalie kwamba akili inahusikaje kwenye swala la wao kuweza kufanya maamuzi, na pengine kukiwa kuna changamoto kwenye upande wa akili yao, ni namna gani wanaweza kufanya maamuzi ambayo yatakuja kustaajabisha jamii au yatakuja kuleta stakishari kwenye upande wa jamii. Kuna maamuzi ambayo mtu anafanya kama sehemu ya kukomoa. Sasa wakati mwingine anafanya ni kama vile amefanya kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kuna mtu anafanya kwa sababu tu watu fulani wamemtia hasira. Lakini hasira ni hisia. Na kwa nini hisia ziingilie kwenye upande wa maamuzi yako ambayo yanahusisha taifa kwa ujumla? Kwa ukiangalia huyu mtu moja kwa moja anaweza kuwa upeo wake wa hisia umeyumba. Anahitaji aweze kufundishwa namna gani ya kuweza kuzimudu zile hisia zake. Kitu ambacho jeshini au wanajeshi wanafundishwa ni kuongoza hisia zao. Ndio wakati mwingine unakuta wale watu wa mafunzo wanawatukana sana. Lengo la kutukana ni nini? Kwa sababu anamtukana kisha kuwa ili aweze kuangalia kikomo cha hasira zake ambazo ni hisia kikoje, na anamtukana yale matusi ambayo yanakuwa yanagusa hisia ziweze kuonekana waziwazi. Ukishazitoa hisia zako waziwazi, wanakufundisha namna gani ya kuweza kuzimudu, kwa sababu hisia zinaweza kuathiri fikra kwa kiasi kikubwa sana. Hizo hisia zitakufanya usilale vizuri, ambao usipolala vizuri, kesho yake maamuzi utakayokuja kuyatoa, kwa sababu yanatoka kwenye fikra, hayatakuwa maamuzi ambayo yana afya kwenye upande wa jamii au kwenye upande wa familia yako au kwenye upande wa uongozi ulionao. Unaweza kuangalia kuna baadhi ya sheria zinazotungwa ndani ya nchi au kwenye nchi yote ile. Ukija kufikiria vizuri, ukizichambua vizuri, unajua kwamba hii sheria ilitungwa kwa kufuata hisia na sio fikra. Nisingeweza kuzitaja kwa sababu wakati unachambua upande wa afya ya akili ya mtu ni ipi, unaangalia pia hata maamuzi anayoyatoa ni yapi, kwa kuangalia zaidi ngazi ya uongozi aliyopo. Ndio.
Bosco, unazungumza masuala mazito, kwa sababu hapo sasa naona kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja tangu mtoto anapozaliwa, na labda hapa nafikiri kwa jinsi ulivyoongea, kama nimekuelewa, tangu akiwa ametungwa tumboni, kwa sababu kama hisia za mama haziko sawa, nina imani pia afya ya mtoto ndani haiwezi kuwa sawa.
Ndio. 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 Haiwezi kuwa sawa. Ndio.
Kwa tuwe makini tangia tunatamani kuwa na wenza wetu, kupata na kutengeneza familia ambacho ni kitu cha baraka kwetu sote, lakini pia tuwe makini jinsi gani tunaenenda mbele ya wale wanaotutazama hata kabla hawajakuwa na uwezo wa kuzungumza na kutamka, lakini pia makuzi yao tangia wakiwa wadogo mpaka watu wazima, kwa sababu kama tutalea watu ambao ama watoto ambao hawako timamu kwa maana ya afya ya akili, fikra na mitazamo yao, basi tusitegemee kuwa na taifa lenye maendeleo ama ambalo liko kwa ajili ya kupata mambo ambayo endelevu.
Ndio. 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 Ni kweli.
Na ndipo hapo sasa tutaishia kuchechemua pamoja na kusherehesha misemo, maneno ama vitu vingine vyote ambavyo kwangu naona ni kama dhalili, ambavyo kwa njia moja ama nyingine haimfunzi chochote mtoto wangu, mdogo wangu, ama mtu mwingine yeyote ambaye kwa ukubwa, dhamana na kile tulichojaliwa katika nchi ya Tanzania, tuna vingi vya kutangaza, lakini si misemo ambayo haina tija yoyote kwa mtu binafsi, lakini pia kwa taifa.
Sahihi.
Bosco, masuala gani ya msingi ambayo yanahitajika kufanyika katika mifumo yetu, iwe mifumo ya malezi, iwe mifumo ya elimu, lakini pia mifumo kwa maana ya kiuongozi, ili kuhakikisha kwamba afya zetu za akili zinaendelea kuimarika?
Naam. Ndio. Ndio. Sawa, ni swali zuri lingine ndugu Matukio. Tuangalie wataalamu wa malezi au wale wanaharakati wa malezi wamekuwa wakipigania sana wazazi wapatiwe elimu ya malezi. Na kwa miezi mitatu iliyopita kulikuwa kuna matukio ya ukatili yamekithiri nchini. Matukio hayo yaliweza kusisimua fikra, yaliweza kusisimua na kuamsha hisia za watu, wakajikuta watu wengi wanazungumzia swala la malezi na swala la ukatili. Lakini elimu ya malezi haitoshi peke yake kutolewa kwa wazazi walio na watoto wadogo. Wanapaswa waweze kujengewa pia ni namna gani wanaweza kuwa na afya za akili zilizo bora kwenye upande wa kutolewa hiyo elimu ya malezi. So utajikuta kwenye elimu hiyo ya malezi inayotolewa wanapatiwa elimu dhidi ya lishe, wanapatiwa elimu namna gani ya kumwangalia mtoto unyonyeshe vizuri, mtoto uongee naye vizuri, lakini hawaongei mtoto uweze kumbariki au uweze kumfunza afya ya akili iliyo nzuri. Mtoto uweze kuwa ni egemeo la mtoto kwenye upande wa afya ya akili. Tunapokuja shuleni, walimu wanafundishwa elimu ya malezi, lakini hawafundishwi kumtengeneza mtoto kuwa na fikra zilizochanya kwenye upande wa kumjenga afya yake ya akili. Huko tunasahau. Lakini pia nchini kwetu, angalia tafiti nyingi zinafanywa kwenye nini? Tafiti nyingi zitafanywa kwenye upande huo huo, tunarudi kwenye malezi. Wataangaliwa kina mama wangapi ambao wananyonyesha, wataangaliwa kina mama wangapi ambao ni wajawazito wenye changamoto fulani, labda changamoto za pressure. Wataangalia wakina mama ambao wamezaa kwa muda fulani, watoto hao waliozaliwa na watoto ambao ni wa jinsia ipi. Hawafanyi utafiti dhidi ya wakina mama wangapi ambao wanawasaidia watoto wao kuweza kuwa na afya ya akili zilizo bora. Wazazi ambao wanawajengea watoto wao uwezo wa mtoto kujitegemea kifikra na akuwa akiwa na maamuzi ambayo yanaendana au yenye mwenendo na afya ya akili iliyo bora. Kwa hiyo hapo inatafasiri nini? Kwamba kuna uwekezaji mdogo sana kwenye upande wa kufanya tafiti sana sana zinazohusiana na marekebisho ya tabia ambayo yatakuwa yamebebwa na afya ya akili.
Nafikiri kama nimekusikiliza vizuri katika kila unachokiongea Bosco, unaishia kwenye maamuzi, kwa sababu naamini katika maamuzi yetu tunayoyafanya yana athari kubwa katika mustakabali wetu kama watu binafsi, lakini pia kama taifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bosco kutoka katika Taasisi ya Afya ya Akili Tanzania, yaani Mental Health Tanzania kama mnavyojiita katika mitandao ya kijamii, watu watawapataje?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nimeona mnafanya kazi kubwa kiukweli, inastahili kutoka ndani ya kuta za moyo wangu. Nawapa hongera kubwa kwa kazi kubwa ambayo nahisi kwamba inahitajika kutambulika zaidi na mpate kuweza kupata msukumo kupelekwa pale ambako nyinyi mnapawaza.
Tunashukuru. Ndio.
Kama kuna mtu, taasisi, wizara husika, wanataaluma ama mtu mwingine yoyote Angependa kufanya kazi ama kuwaalika mahali ama kuwawezesha kama taasisi mojawapo katika chache sana ninazozifahamu inayohusika na masuala ya afya ya akili hapa Tanzania na duniani, anaweza kuwapataje na misingi yenu ni nini?
Ndio. Kwanza, milango yetu ipo wazi kwenye upande wa kushirikiana na kila mtu ambaye mwenye fikra za kuhitaji jamii iweze kujifunza na kuelewa dhidi ya afya ya akili na magonjwa yake. Kwa sababu kuzungumzia afya ya akili pekee yake haitoshi. Tunapaswa pia tuzungumzie magonjwa ya akili ili jamii ielewe, lakini tujue ni namna gani ambavyo jamii inaweza kujifunza na kuondoa unyanyapaa dhidi ya watu ambao wenye changamoto za afya ya akili au wenye changamoto za magonjwa ya akili. Kwanza tuna tovuti ambao ni tovuti, ukituangalia ukienda kwenye Google, tovuti yetu ni www.mht.care.tz. Hapo utatupata. Na ukule kuna mawasiliano yetu mbalimbali, lakini pia mitandao ya kijamii kuanzia Twitter, Insta, Facebook, huko kote tunapatikana kwa jina hilo hilo ambalo tunalitaja, Mental Health Tanzania. Lakini ukiacha hivyo, tuna mawasiliano yetu ambayo unaweza kutufikia moja kwa moja. Ndio.
Bosco, shukrani zangu zikiwa kubwa kwa maneno ya kawaida nashindwa kuzisema, kwa maana kwamba zimejaa ndani ya moyo na roho yangu.
Naam.
Nataka uangalie katika nyakaso, halafu utoe maneno machache tu mtu anayekutazama, ambaye labda amekata tamaa, ambaye labda anaona dunia imemwangukia, ambaye labda haioni kesho yake, haoni thamani yake.
Naam.
Nataka uzungumze naye.
Sawa. Kuna haja kubwa sana ya sisi wanajamii, watu tulio kwenye jamii ambao tunajishughulisha na shughuli mbalimbali, kuweza kufanya uwekezaji mkubwa ambao utasaidia kuzilinda afya zetu za akili. Kwa sababu faida za afya ya akili zipo nyingi sana pale ambapo utakapokuwa umezipata. Kwa mfano, uanzishaji wa kiwanda au kama unataka kuanzisha biashara haiwezi kuwa stahimilifu bila kuzingatia saikolojia ya viwanda au saikolojia ya biashara. Hiyo ni kitu ambacho ipo kwenye afya ya akili. Huwezi kuzalisha bidhaa bila kujua kwamba hizi bidhaa unaenda kumuuzia nani. Unaweza kuwa unajua unaenda kumuuzia nani, lakini hujui upande huo wa akili yake iko wapi. Kwa hiyo hata kwenye kuzalisha bidhaa unacheza na akili za wanunuaji. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuwekeza nguvu kubwa, kuwekeza muda katika kuisaidia jamii kutambua afya ya akili. Lakini pia kitu kingine, kwa wale watu ambao wana changamoto za magonjwa ya akili kwenye jamii, ni vyema kuweza kuondoa unyanyapaa, kujifunza kuweza kuishi nao na kuweza kuwakubali. Na vivyo hivyo, pale ambapo taasisi zinazojihusisha na watu, ni vyema kuweza kuwa na wataaluma wanaohusika na utoaji wa huduma za afya ya akili ili kuweza kuwasaidia wale wanajamii wa ile taasisi au kuisaidia jamii nzima inayoizunguka. Hapo utakuwa umemsaidia kila mmoja, lakini pia itaweza kukusaidia wewe mwenyewe ambaye uko kwenye hiyo taasisi kama kiongozi kuongeza uzalishaji au kuongeza namna ya ufanyaji wa kazi, ile nguvu kazi inaweza kuongezeka. Kwa hiyo nikusihi kwamba uwe ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuona afya za akili za watu ulionao karibu zinaboreshwa, lakini pia wewe mwenyewe afya yako ya akili iweze kuboreshwa. Hapo tutaweza kusaidia katika swala la ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kiutu au binafsi, ukuaji wa hali za familia, uendelevu katika masuala ya sera, ukuaji katika masuala ya kijamii, ukuaji wa sekta ya afya na mambo mengine ambayo yote yametuzunguka. Lakini vivyo hivyo katika kuimarisha amani ya sehemu yote ile ambayo ulipo.
Bosco pamoja na taasisi nzima ya afya ya akili Tanzania, ninasema ningekuwa nyumbani kule Kigoma, migebuka na mambo kama hayo, ningesema urakoze chane.
Ndio. Ndio. Urakoze gushima.
Kifikra, kijamii, lakini pia kiuchumi. Hii ni Matukio Simulizi Yangu. Kama vile mawimbi katika bahari, lakini kama mawio mpaka machweo, asubuhi mpaka jioni, ndivyo ambavyo tunatia nanga katika siku ya leo. Endelea kuwa nasi kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Naitwa Matukio Emmanuel Africa Wanyande Mchuma. Tukutane matukioni.